Bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kikosi cha wekundu wa Msimbazi, ambapo ikumbukwe Simba kwa sasa baadhi ya wachezaji wapo katika nchi ya Uturuki, huku baadhi ya wachezaji wengine siku ya leo, ikiwa siku ya leo ni siku ya Jumamosi, wanasafiri kuelekea katika nchi ya Uturuki kwa ajili ya kwenda kuungana na wachezaji wengine ambao wapo kule Uturuki kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya 2023 2024 chini ya kocha wa Kibrazili anaofahamika kwa jina la Robertinho Oliveira. Sasa habari kufikie klabu ya soka ya Simba siku ya jana tumetoka kuishuhudia ikimtangaza mchezaji mpya kiungo wa kimataifa kutokea katika nchi ya DR Congo. Hapa tukienda kumwongelea Fabrice Ngoma, ambapo mkata umeme huyu ameweza kusajiliwa na wekundu wa Msimbazi akitokea katika klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman ya pale nchini Sudan na kuweza kusaini kandarasi ya kuitumikia Simba miaka 2. Sasa Simba wanakuambia bado hawajamaliza. Simba wana jambo lao katika usajili huu na wanakuambia wanakwenda kumtambulisha mchezaji mwingine, mchezaji ambaye atakwenda kuitetemesha Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla, kwa sababu ni mchezaji ambaye ana viwango vya hali ya juu vya kuweza kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Kabla ya kwenda kumfahamu mchezaji ambaye Simba wanakwenda kumtambulisha, basi kama wewe ni mpenzi na ni mshabiki wa Simba kindakindaki, hebu bonyeza like katika video hii, kisha shuka chini hapo katika eneo la comments ka comment, wewe unaifuatilia klabu ya soka ya Simba ukiwa maeneo gani? Kwa sababu Simba ni miongoni mwa klabu ambayo ina wafuasi wengi nje ya bara la Afrika na ndani ya bara la Afrika, hususan katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo comment hapo, wewe ni mshabiki wa Simba ukiwa maeneo gani? Sasa habari kufikie ni kwamba tumeshuhudia Simba ikimtambulisha mchezaji katika eneo la kiungo, ambapo Simba kwa sasa siku ya leo wameweza kusema kwamba wana jambo lao, wanakwenda kumtambulisha mchezaji mpya, na ifahamike hii ndiyo orodha ya wachezaji ambao inasadikika wamekamilisha usajili wa kujiunga na wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo mmojawapo atakwenda kutambulishwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi siku ya leo. Mchezaji wa kwanza ni katika eneo la golikipa. Hapa tukienda kumwongelea golikipa kutokea katika nchi ya Brazili ambaye aliweza kupendekezwa na kocha mkuu anaofahamika kwa jina la Robertinho Oliveira, ambapo kocha huyu inavyosemekana kwamba tayari alishawasili na golikipa huyu wakati akitua nchini Tanzania. Kwa hiyo ilikuwa ni swala la muda tu kwa golikipa huyu kuweza kutambulishwa. Golikipa huyu anafahamika kwa jina la Kaikui Luiz dos Santos, ambapo mchezaji huyu tunaona alikuwa pendekezo la kocha Robertinho Oliveira, na ndani kabisa ni kwamba golikipa huyu tayari ameshamwaga wino wa kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Anatokea katika nchi ya Brazili na ni miongoni mwa magolikipa ambao wamefanya vizuri sana akiwa anaitumikia klabu ya soka ya Ypiranga inayoshiriki Serie C pale nchini Brazil, ambapo tunaishuhudia ligi hiyo ni miongoni mwa ligi kubwa tu pale Brazil. Ukiacha Serie A basi inakuja Serie B kisha Serie C. Kwa hiyo golikipa huyu ameweza kuondoka akiwa huru mara baada ya kumaliza mkataba wake na ameweza kucheza mechi zote ambazo Ypiranga walikuwa akizicheza. Kwa hiyo golikipa huyu amekamilisha usajili kwa ajili ya kwenda kuchukua nafasi ya Beno Kakolanya ambaye taarifa zinadai kwamba amesajiliwa na Singida Fountain Gate. Na za ndani kabisa atakwenda kudaka mpaka pale Aishi Manula atakapopona majeraha yake. Lakini Simba wamefanikiwa kukamilisha usajili wa Luis Jose Miquissone, winga machachari kutokea katika nchi ya Msumbiji, ambapo mchezaji huyu ameweza kusajiliwa akitokea katika klabu ya soka ya Al Ahly, na Simba bado wanaamini kwamba msimu ujao wanahitaji kushinda sana, kwa hiyo ndiyo maana wanakwenda kuboresha katika eneo la mbele pale. Kwa hiyo Simba wameweza kukamilisha usajili wa Luis Jose Miquissone, miongoni mwa wachezaji ambao walipita Simba kwa mafanikio makubwa msimu wa mwaka 2021 2020 na kuisaidia Simba kuweza kufika robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kabla ya Simba kuondoshwa na Kaizer Chiefs. Kwa hiyo mchezaji huyu Luis Jose Miquissone ameweza kukamilisha usajili wa kujiunga na Simba akitokea Al Ahly. Kwa hiyo huenda Simba wakamtambulisha Luis Jose Miquissone siku ya leo. Kama ni mshabiki wa Simba, hebu shuka eneo la comment hapo chini ka comment. Je, Simba wamtambulishe Miquissone siku ya leo ama wamtambulishe golikipa huyu anaofahamika kwa jina la Kaikui Luis dos Santos? Shuka eneo la comment hapo ka comment. Asante, bye bye.